Saying, we are saying thank you. Jesus, thank you. Jehovah, thank you. Everybody say thank you. Jesus, thank you. We thank you, Lord. So that's how it is. Verse 31 says, "This also shall please the Lord better than an ox or bullock that has horn or hoofs." Hallelujah. Kabla, because hoof and the bullock ni pesa. Maana ikisema ng'ombe, hiyo ni mali, si ndio? Hiyo ni utajiri. So kabla hujapatia Mungu pesa zako, make sure you are praising him. Hallelujah.
Amen.
Kabla hujatolea Mungu sacrifice or bullock, a sacrifice is something you can sacrifice. Before you sacrifice to the Lord bullock from your pocket, make sure you are given thanks, you are praising with a song. Hallelujah. Unamsifu na wimbo kutoka kilindini mwa moyo wako ili uweze kufanya nini? Kumtolea sadaka. Hallelujah.
Amen.
So ni haramu kumtolea Mungu kabla hujamshukuru, kabla hujamsifu. Eleza mwenzako hivi. Hallelujah. Ni haramu kumtolea Mungu sacrifice kabla hujamsifu, kabla hujamtukuza. Hallelujah. So praise come first before sacrifice.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise come first before a sacrifice. Hallelujah. This also shall please the Lord better than an ox or a bullock that has horn. Na niwaeleza kwamba praise is superior to prayer. Hallelujah. Praise is prayer. So unaona hapa it pleases the Lord.
Yes.
Let's go now to Hebrews 11, Hebrews 11 and verse 6, so that you can see how two things that pleases God is prayer, it is faith and praise. It is faith and praise. It is faith and praise that pleases God. The entire Bible says vitu ambavyo zinampendeza Mungu ni imani na sifa. Hallelujah. It says, but without faith it is impossible to please who? To please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is the rewarder of them that seek him diligently. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. So when you praise God, God come down. But when you pray, God honor the faith and answer you. Hallelujah. Umeshika shortcut? Umeshika hii Mkenya? Ehe, ya kwamba njia shortcut ya maombi ni ya kwamba ukiomba Mungu anaona imani na anaheshimu maombi na anakujibu, lakini unapomsifu Mungu hushuka chini na anakutendea ile jambo. Ni gani wewe unataka? Unataka akujibu ama unataka kujibu? Haleluya. Unataka kujibu ama kujibu? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. So that's how powerful it is in Jesus' mighty name. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. So tutaendelea next week in Jesus' mighty name. I want us now to demonstrate praise before God, because we can, David said that I can pray 3 times in a day and praise God 7 times in a day. So hatujafikisha mara 7 kumsifu Mungu. Kwa hivyo tunataka kusimama kwa miguu yetu tumuimbie Mungu with understanding, what praises with understanding in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Let us be on our feet in Jesus' mighty name so that we can praise God and hallelujah. In the name of Jesus Christ. So that we can offer our offering in Jesus' mighty name and leave this mountain. Francis, kuja, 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 kuja. To praise na wewe hapa hivi. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza jirani yako nipatie space. Hallelujah. God praise. Hallelujah. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu.
Ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
The Lion of Judah has broken every chain. He has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of
Judah has broken every chain. He has given us power.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, time by time.
Hallelujah, time by time.
The Lion of Judah has broken every chain. He has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, time by time.
Hallelujah, time by time.
Oh, the final say.
Jehovah has the final say.
In your family, oh, the final say.
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
In your business, oh, the final say.
Jehovah has the final say.
In your church, oh, the final say.
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Oh yes, he answers prayer. Oh yes, oh yes.
Oh yes, he answers prayer. The Lord I serve answers prayer. Only Jesus answers prayer.
Oh yes, oh yes.
Oh yes, he answers prayer.
My God.
Oh yes, he answers prayer. The Lord I serve answers prayer. Only Jesus answers prayer.
Oh yes, oh yes.
Oh yes, he answers prayer.
Oh yes, oh yes.
Oh yes, he answers prayer. The Lord I serve answers prayer. Only Jesus answers prayer.
We are saying thank you, Jesus, thank you, Jehovah, thank you. Everybody say thank you, Jesus, thank you, we thank you. We are saying,
We are saying thank you, Jesus, thank you, Jehovah, thank you. Everybody say thank you, Jesus, thank you, we thank you, Lord.
We are saying,
We are saying thank you, Jesus, thank you, Jehovah, thank you. Everybody say thank you, Jesus, thank you, we thank you, Lord.
This is my praise, oh Lord.
This is my praise, oh Lord. Blessings alone I give unto you. Receive my praise, oh Lord.
This is my praise, oh Lord.
Receive my praise, oh Lord. Blessings alone I give unto you. Receive my praise, oh Lord.
That's why I praise you, Lord.
In the morning, that's why I praise you. In the noontime, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time.
That's why I praise you, Lord.
In the morning, that's why I praise you. In the noontime, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika. Nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Niko ndani ya Yesu, naburudika. Niko ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, nafurahia. Nimo ndani ya Yesu, nafurahia.
Niko ndani ya Yesu, naburudika. Niko ndani ya Yesu, nafurahia.
Mbele mbele atawale,
Better, things are getting better. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Glory to the Lamb of God. Kindly take your seat in the presence of the Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hata sitawasumbua kuomba. Umeshaimba, shida zako zote zimeisha katika jina la Yesu. Amen. Pastor Esther, karibu katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Hallelujah, praise God. Situpigie pasta yetu makofi. Si mnaona anajua kusifu. Hivyo waimbaji msipokuja, msiseme ati nani atasifu. We have the praiser. Hallelujah. You are blessed. It's offering time. Offering time. Offering time. Okay, so we are going to give our offerings. And those who are digital, this is our pay bill number 247 247, then that number of 0710 594099. And for those who are giving cash, we have our basket here. You can bring your offering. Naona sisi wote ni digital. So mambo iko sawa sawa, mambo sawa sawa. Cheni niwaimbie mkitoa. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa. Mtuambie kama mtakuwa washirika wa mahali hapa ama bado mnashiriki wapi? Na sisi si wachoyo na salamu, tutawatuma salamu kasalimiane huko. Tunaanza na our preacher. Wakati ulituhubiria si kila mtu alikuwa hapa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Akama. Nimeokoka, nampenda Yesu na mchungaji hapa ni rafiki.
Amen.
Tumeweza kuhusiana kwa mambo mengi, if that is right Kiswahili. Tumeweza kuhusiana na mambo mengi, na mimi bado nitakuwa nakuja ninawatembelea mara nyingi.
Karibu sana.
Bwana Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafurahia sana kuwa hapa, ni mahala pazuri.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki na umekaribishwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeoa na Mungu ametubariki.
Amen.
Tuko na watoto watatu.
Amen.
Amen.
Hata bila kutuambia ni wa kike ama ni wa kiume, si tunajua hao wengine ni njaro, inakuanga ni njaro juu hakuna watoto, si ndio? Na kama wako ni wa kufake. So karibu. Tuanze na wewe, acha tuanze na mimi ndio nachagua kwa sababu hamtaki kukuja. Alafu sasa wewe next hata salamu tu tusalimie tu tutafurahi.
Praise God.
Amen.
Oh, my name is Mercy Kaloi. I'm from Narok, mimi ni Masai.
Amen.
Nimeolewa, niko na mtoto mmoja na
Amen. Amen.
so nashiriki CFF pia mimi ni Harrison Mama. But
Karibu. Karibu, umekaribishwa. Hiyo kiti umekalia ni yako. Sidhani kama iko na mwenyewe, unaweza ifanya yako. Sasa ukikuja kuja ujue itakuwa vacant. Huko CFF uambie hapa Heaven on Earth uko na kiti. Ya karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Masimwende, Akamba lady.
Amen.
Iko vacant. Tutakuwa pamoja.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwende amesema ako vacant, lakini hajaongezea maneno mengine. Hiyo iko nini mnaongeza? Naona Geoffrey anainua mikono. But there is nothing wrong with that. Si nilisikia kuna mwingine amepata bibi Kwa maandamano. Sasa afadhali Geoffrey apate hapa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwende utuletee wengine wengi kama wewe ambao wako vacant. Kuna mgeni mwingine. Na pia utuambie kama uko vacant. So karibu tembea, mwende utuletee wageni wengine. Umesema unashiriki wapi? Bethany iko Njenga. Iko Mathare. Na unaishi wapi? Umekuwa wetu. Wow, ai. Pigeni Yesu makofi mazuri. Mwende, hiyo kiti umekalia ni yako. Lakini tunaenda kwa kanisa kubwa, au utakuwa unakaa karibu na chairman. Chairman atakuwa hii mambo ya, na ninataka Francis mke wako akikuja unakaa karibu na mke wako. Isaac na si mambo ya kuambiwa mwambie you are looking wow, naambia Peter you are looking wow. Smile at your neighbor. Si ndio? You can also advise us that, si ndio? Tunaenda kwa kanisa kubwa kuliko hii ni kubwa, lakini tunaenda kubwa. Wewe Mama Maya, unaambiwa tell him he is looking handsome. Alafu bibi yake ako pale karibu na chama na naambia chama you are looking handsome. Na mimi ninaambia pastor hapa na look, that is an error. Si ndio? So Mungu atatutendea. Karibu mgeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Charity Opicho, nimetoka Eldoret but sasa niko Utawala na niko vacant.
Utakuwa unashiriki huku. Charity amesema Geoffrey usianze kuchanganyikiwa.
Mimi sikusema kitu, pastor.
Alafu ninataka kuadvise Geoffrey muende na Charity na wale wengine watakuja. As far as mtu amesema ako vacant, hatujasema mtu akuje kwako ama uende kwake. We pray about it. Sawa? Oh, hata uko vacant, nataka kuna mwingine pale ni kama nasikia Roho wa Mungu ananiambia huyu anasema kipasta usiniite, sawa? Sitakuita. Tusalimie hivi basi, tu wave at us, just wave. Mungu akubariki sana. Ama utakuja utusalimie. Mungu akubariki sana na nitamsemea hata yeye anaitwa nani? Anaitwa nani? Najua hiyo haitwi vacant, ako na jina. Anaitwa nani?
Amol.
Anaitwa?
Oh, Alois
Nyinyi wote ni Alois. Alois Samuel.
Samuel.
Okay, so Alois Samuel, Mungu akubariki sana. Tunajua ako vacant. Mungu atakupatia ule anakufaa kwa wakati wake. Unajua mtu anaweza kuwa vacant na yuko ready. Kuna mwenye ako vacant na by the way, Geoffrey, wewe ndio ulianza hii maneno. Are you ready? Ndio na sisi kama kanisa tukuombee Mungu akupatie.
Siko ready.
Oh, good. Si mnaona? So Geoffrey is not ready, but Mungu atakufanya ready kwa wakati wake. Amen. Isaac, wachana na uchokozi. Geoffrey. Okay. Sawa. Wageni wetu Mungu awabariki. Sikuje tusalimie leo. Unakutana una dance unapotea. Tafadhali kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, wewe ni wetu. Kuja utusalimie na uweke muhuri kwamba wewe ni wetu. Na kama kuna mwingine nimesahau, unajua tumeanza kukua wengi. Amen. Amen.
Majina naitwa Margaret Aponya. Utawala nimefika hapa juzi. Nikuja kwa sababu nimekuja. Leo nimekuja.
Amen. Mmesikia vile amesema? Acha nirudie kwa sababu amesema vitu za maana sana. Anaitwa Margaret. Na ako vacant ama uko married? Uko vacant ama uko taken?
Kwenye naishi. Mole one man.
Uko na mzee ama you are trusting God for one? Mungu ndio huwa anapeana.
Amen.
So
Yeye bado anaamini Mungu ampatie. Bwana Yesu asifiwe. Amesema anaitwa Margaret. Na amesema alikuwa tu anakuja na hapo ameamua. Lakini leo ameamua. Pigeni Yesu makofi mazuri. Margaret, hiyo kiti ni yako kuanzia leo. So usipokuja uniambie nani atakuwa anaikalia. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu tunawapenda sana. Mungu awabariki, na wale ambao mmekuwa wetu wa hapa tutaendelea kuwapenda. Sisi we copy love from our father. He is a loving person na ametuambukiza. Unajua mtu hawezi ambukiza watu kitu yenye hana. Yeye ni mtu wa mapendo na ametuambukiza upendo. Bwana Yesu asifiwe. So we love you and we need you to be part of our family. Hallelujah. Kwa hivyo Samuel, ukiwa karibu, kuja utuinject tena. We need that injection. It is very healthy. Yeah, karibu pastor.
Hallelujah. God is good and all the time, and that's nature work.
All the time. God is good and
Hallelujah.
Amen.
So let us listen to the announcement as we plan to leave this mountain. On Tuesday, we shall be having Kingdom Advancement Fellowship, on Tuesday Fellowship at Pastor Esther Place, Airways, Glory Apartment. Time is 6 p.m. On Wednesday, Kingdom Advancement Prayer. If you are available, you can come here in the church. Also on Thursday, we have midweek service. We shall be waiting upon the Lord and come and break the fast with the Holy Communion. So we shall be gathering here 5 p.m. on Thursday. And on Saturday, outreach 9 a.m. and choir practice in the afternoon in Jesus' mighty name. So wanakuwa mjitolee in Jesus' mighty name. Today tutakuwa na brother wetu Willington, alienda burial na alisema kama kuna wote mwenye anaweza kumnunulia chai kwa njia, unaweza kuchukua jina yake kwa WhatsApp alafu unamrushia kamia akunywe chai katika jina la Yesu Kristo kwa njia. Ako pale ameenda Western, but on Monday atakuwa anarudi katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. And so also don't forget ya kwamba ile project as a family, kama familia yako imebarikiwa, kuna ile project ambayo nilisema tufanye, printer ya kanisa, generator ya kanisa. Tukiama pale hata tutakuwa na standby power in Jesus' mighty name. Na screen kubwa katika jina la Yesu Kristo. Hii ka screen nilinunuanga 2010, imekaa sana. Tunataka tuibadilishe in Jesus' mighty name. Imeserve kwa muda mrefu sana. So we need a bigger screen in Jesus' mighty name. Cable ile mrefu ya crusade, tuna plan kuwa na open air crusade. Tunataka cable yenye inatoka kuanzia hapa mpaka kwa barabara pale. Tunaweza connect moto hapa tuende crusade hapa nje na tuhubiri katika jina la Yesu Kristo. So hiyo cable, any family that will be blessed, you take that, those are family sacrifice. You take as a family one project and you sacrifice. And also there shall be ordination of all our leaders in the month of November, next month. Date is tarehe 10. Kwa hivyo viongozi wote mpange saizi, mkanzo mpango zote za tarehe 10, Jumapili ijayo ya mwezi wa 11, tarehe 10. Hiyo Jumapili tutakuwa na ordination, tutakuwa na my friend pastor atakuwa na preach siku hiyo, guest speaker, alafu tutafanya ordination ya leaders wote kumwagia mafuta. That's ordination. Wamwagie mafuta tufanye kazi. Niliwaeleza nyinyi wote hapa ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo washirika wanakuja katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. I don't have much to say in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Before tukimaliza ibada tutaita chairman aendelee for few minutes, alafu ndio tuende nyumbani ile mpango ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. So tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Na pastor kama ametueleza kwamba church yetu tunahitaji van. Na yeye amesema ata evaluate, anunue, atoe half of the amount. Kwa hivyo mwenye pia atagusa amsponsor tununue van ya kanisa. Tuache kusikia joto jua ikiwaka katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Lift up your voice and go before the Lord and thank God in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Everlasting Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Lord, we thank you, we bless you, we give you glory and adoration. Thank you, King of Glory, for gathering us in this place. Lord, thank you because of the word that you sent on our way. Thank you because of the sent word, King of Glory. Lord, we thank you, King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, for the testimony, King of Glory. Thank you because of the first timers, King of Glory, the visitors that you sent on our way. Lord, we say thank you, King of Glory, for bringing us a visitors, my God. You have never gathered the children of Jacob in vain. You, Lord, you have never left us without a witness. Lord, you have brought a witness in this place to show that you are with us, that you are in this place. Father, we thank you. Lord, we bless you. We give you glory and adoration. You worthy to be worshipped, worthy to be praised. Thank you for fair weather. Thank you because of the multitude that has come on this service. We bless you for the great number in the name of Jesus Christ. Not one was, not one was, but unto the glory. And those who are at home that you have never received your life to Christ, just lift up your hands and pray wherever you are. Those who are watching us online, repeat after me. Say, Lord Jesus, I believe I'm a sinner. I believe you died and the third day you rose again. Remove my name from the book of death. Write my name in the book of life. I denounce Satan and I accept you, Jesus, to be my Lord and personal Savior. From today, I'm born again. I will serve you the rest of my life in the mighty name of the Lord Jesus Christ. If you pray that prayer, let me cover you with this prayer. Everlasting Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Lord, I thank you because of this loved one, King of Glory. You said there is no one coming to you except you draw him or her unto your able hands. I soak them with the blood of Jesus Christ. I surround them with the wall of fire. I plant them under the tribe of the Lion of Judah. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I decree from today they are blessed. Every curse that hanging upon their life is averted. And I decree the blessings of God over their life in the mighty name of the Lord Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Lift up your hands toward this exalted altar in Jesus' mighty name. Nyosha mkono wako kwa hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. As I stand in the apostolic shoes and the shoes of Jesus Christ, the owner of the church, I declare and declare you are blessed. You are blessed when you come in. You are blessed when you walk out. You are blessed when you lie down. You are blessed.